Mimi kwa maoni yangu naona ni kama hii maombi watu wanashida wakisema waliombea taifa kukanyesha, waliombea mvua. Naona ni kama walikuwa wanajaribu Mungu. Ni lazima kuwe kuna madhambi ambao yako ambao Mungu alikuwa amefanya mvua ikosekane ndio watubu, lakini hatukutubu. Lakini hatukutubu. Hakuna kitu kingine kitatusaidia ni kutubu dhambi. Sababu kuna maombi waweza ukafanya ukawa ni kama kujaribu Mungu, na hakuna vile utajaribu Mungu. You cannot test God. Hiyo ni kama naona tu kama tu ni maombi kweli watu waliomba, lakini tunajaribu Mungu sababu dhambi hatutaki kuacha, lakini tu tunazidi tu kuomba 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 kuomba. Sasa anamuonyesha sijashindwa kumpatia mvua, dhambi zenu ndizo zimenifikia. Sasa huko kukasirika kwake ndio kunafanya mvua iadhiri watu. Msidanganywe danganywe ati sijui nini. Hapana, wewe tubu dhambi zako. Wewe tubu dhambi zako pahali popote huko, tubu dhambi zako. Wachana na hawa waliiba kura, wachana nao. Wewe tubu dhambi zako pahali popote huko. Wao wameshindwa kutubu dhambi zao na kufungua safa. Tubu dhambi zako. Saa hii si mchezo. Tubu dhambi zako wewe pahali popote huko. Wewe wachana na wao. Usiwasikilize ati washinde wakisuga atazua wanaongea nini. Hata wanasema wanasaidia watu na sioni chochote. Wanasema wale watu wanapelekwa mahospitali hakuna madaktari. Madaktari si waligoma? Sasa hata watu hawa watu wanaenda kushughulikana na. Tubuni dhambi zenu, mtu atubu dhambi zake. Subscribe please, please, please.